Hiyo ninatoa rai kwa mamlaka za upangaji nchini kuandaa mipango kabambe ya maeneo yao kwa kutumia wataalamu washauri au wataalamu wa ndani kwa kadri ya uwezo wa mamlaka. Tunatambua halmashauri nyingi zinao uwezo, lakini hazitaki kuchukua hatua. Wao ni mamlaka za upangaji, lakini wanaachia miji yao inakuwa hovyo hovyo. Kwa hiyo ningeshauri na nielekeze halmashauri zote kutumia fursa hizi sasa kuweza kufanya maandalizi mazuri. Tukumbuke ardhi haiongezeki, lakini watu tunaongezeka. Tusipoipanga miji yetu haiwezi kuwa salama, itakuwa ni vichaka vya wahuni, watu watajificha katika maeneo, unakuwa na kiwanja hakiwezi kuendelezwa, mwisho wa siku inakuwa chaka, watu wanaumizwa katika maeneo yale. Niwatake sasa halmashauri zote nchini kutumia fursa hii, na ni takwa la kisheria kuandaa mipango kabambe. Tunazo halmashauri 184. Unapokuta kati ya 184 ni 26 tu, ni wazi bado tuna safari ndefu ya kuhakikisha kwamba tunafikia azma ya taifa, azma ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha miji yote inakuwa salama na inapangwa na inakuwa vizuri na inafungua njia kwa wawekezaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mkuu wa Mkoa wa Mbeya umebahatika kuwa na fursa nyingi za kiuchumi, hususan katika zile shughuli za kilimo, na wote mmeona mwaka jana hapa mliomba Mbeya kuendelea kuwa na sherehe za nane nane kwa maana ya miaka kadhaa, na mlikubaliwa pia kujenga kituo. Ujue kadri unavyozidi kufungua fursa hizo ndivyo jinsi unavyozidi kufungua fursa kwa wawekezaji kuweza kuja Mbeya na kuona kuna kitu gani. Kutokana na ongezeko la watu na fursa ambazo Mbeya inazo kiuchumi, serikali pia iliamua kuandaa mpango huu kabambe ili kuwa nyenzo ya serikali kuongoza uchumi wa jiji kiuchumi, kijamii, kimazingira, kimipango miji. Kwa hiyo mpango kabambe huu ambao tunauzindua leo unatarajiwa kutumika kama dira ya kuongoza ukuaji wa jiji, na utekelezaji wa mradi huu uliobuniwa utakuwa na uhakika na kufungua milango ya uwekezaji. Wasemaji waliotangulia hapa, mwenyekiti wa chama amezungumzia swala la kwamba katika swala zima la kutekeleza tusiwaachie jiji peke yake. Japokuwa sheria iko wazi inaonyesha nani msimamizi, lakini katika utaratibu ambao mkoa chini ya katibu tawala ambaye pia ni msimamizi mkuu wa shughuli za serikali anao uwezo wa kuunda chombo ambacho kitakuwa kimehusisha sekta zote zinazohusika katika swala la uendelezaji miji na kikawa kinasimamia na kuendeleza shughuli ambazo zinatakiwa kuendelea katika mji ule wanapokuwa wanatekeleza mpango kabambe. Kwa hiyo hili naliacha kwa mkuu wa mkoa na ofisi yake, nikisema kwamba mwenyekiti wa chama, tumesikiliza maoni yako, sasa liko ndani ya mkoa na utekelezaji wake ukafanyike mara moja, ili tuweze kuona mpangilio unakwenda namna gani.